Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, karibu katika kipindi kipendacho cha Tifu na NGO. Langu jina mtangazaji wako Farida Juma, sambamba na mpiga picha wangu Huzaima Makame. Bado tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu. Hapa nipo na mmoja wa wahusika wa ZOP, tutaweza kuzungumza naye. Habari yako?
Habari yangu nzuri, na wewe habari yako?
Alhamdulillah. Kwa faida ya watazamaji, unaweza kujitambulisha nani na ni mhusika gani?
Mimi jina langu ni Fahmi, ni mwakilishi wa ZOP nchini Uingereza. Nimekuja hapa kutizama jinsi ZOP inavyofanya kazi ili nipate kujifunza na kujua vipi wao wanafanya kazi, niweze kuwafahamisha wenzangu vipi ZOP inafanya kazi.
Haya, katika kutembea kwako vipi umejiona, yani ulivyojionea ni vipi, yani kutokana na utendaji wanaofanya?
Nimefurahishwa na vitu vingi, nimefurahishwa sana na vitu vingi. Kimoja ni jinsi watu wanavyokuja, wanavyopokelewa na wanavyopita kwenye sehemu tofauti. Wakifika watu wanaandikishwa majina yao, wanaulizwa tarehe zao za kuzaliwa kwa mfano, hii ni registration. Alafu wanakwenda sehemu ya pili ambao wanachukuliwa ni pressure, labda tuseme vipimo vya damu, uzito. Alafu baada ya hapo wanakwenda sehemu nyingine, baadaye kwenye wanasema ni initial assessment wanaweza kusema, alafu kwenye scanning. Kwa hiyo hii process yote nimeipenda kwanza.
Ulivyosema kwamba wewe ndio mwanzishaji wa ZOP, ulikuwa yani utupe kidogo kiundani.
Mimi ni mwakilishi wa ZOP kule Uingereza, lakini wakati mwingine unaweza kusema pia ni mwanzilishi wa ZOP kule Uingereza, kwa sababu ZOP ilipoanzishwa kule Uingereza na mimi nilikuwemo katika timu ya watu walioanzisha ZOP kule Uingereza, lakini lengo lilikuwa ni lile. Kwa hiyo ZOP inaweza kuwa imeanza wakati mmoja hapa na kule, lakini kwa kule ni kukusanya fedha kwa sababu ya kusaidia huku zaidi.
Na vipi changamoto zikoje upande wako?
Changamoto kwa kule kubwa ni kuna charity nyingi huku nyumbani, kuna charity nyingi huku nyumbani. Kwa hiyo watu wakati mwingine hawapati maelezo ya kutosha, hamna information za kutosha. Kwa hiyo watu wanakuwa hawajui wasaidie wapi na kwa nini usaidie hapa, hawajui, hakuna information za kutosha. Kwa hiyo watu wanakuwa wanaweza kuwa wanasaidia, lakini zile pesa haziendi sehemu muhimu inayotakiwa. Tuseme zinaweza kuwa zinaenda sehemu ambayo pengine sio muhimu. Watu wanafikiria kwa mfano mambo kama visima na mayatima labda ni hivyo tu, au kujenga misikiti labda, lakini kuna vitu vingine, lakini kama huko hapa unakuwa huwezi kujua.
Hapa umezungumzia kuhusiana na taasisi hii ya ZOP, na vipi kuhusiana na taasisi nyingine pia una ushirikiano wote?
Kwa taasisi nyingine hapa Zanzibar hatuna ushirikiano mkubwa hivyo. Inaweza kuwa ikitokezea kuna jambo moja au mawili kwa kusaidia mara moja, tunaweza tukafanya hivyo, lakini kikubwa kabisa sisi tunajishughulisha na taasisi moja, kwa sababu ni muhimu uwe unashughulikia taasisi moja ili upate matokeo makubwa nafikiri.
Na unawashauri nini yani watu ambao pia wana uwezo wa kutoa msaada au yani kwa kimawazo pia unawashauri nini kama wewe ndo ulioanzisha hii kuisaidia ZOP?
Muhimu kwanza ni sisi wenyewe, sio? Yaani kabla hatujaambia watu wengine wasaidie, sisi wenyewe Wazanzibari labda tunafanya nini kujisaidia sisi wenyewe, alafu baadaye ndo una convince watu wengine na wao watusaidie. Unaona, kwa kama kule kwa kuzungumzia upande wa Uingereza ni sisi wenyewe kuongeza ule mwamko kwa watu kwamba ni watu wanahitaji msaada gani, na muhimu tu waulize wao wanataka nini. Sio sisi tunafikiri tu kama watu wanahitajia vitu fulani na vitu fulani. Inaweza kuwa hivyo vitu wanavihitajia, lakini sio muhimu kama ZOP wanavyotuambia, kwa sababu wao wapo hapa wanajua vitu gani vinahitajika. Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu sana, sio? Na kwa huku nyinyi mlo wao waliokuwepo hapa ZOP ni kuendelea kushirikiana pamoja kufanya kazi kama wanavyofanya. Kuna changamoto nyingi, lakini muhimu kufanya kazi pamoja.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka hii ni Tifu na NGO. Mbali na changamoto, ni faida zipi ambazo mnazopata?
Faida ambazo sisi tunazipata, moja ni kuwaunganisha watu, kwa sababu ukiweza kuwapata watu wakawa wanaweza kuwachangisha wakasaidia huku, mnakuwa mnapata ile jumuiya.
Tuseme community ya kuwa pamoja. Kwa hiyo inakuwa sio ZOP tu, hata kwenye mambo mengine ya kijamii, ikitokezea ni msiba au harusi, inakuwa ni rahisi kuwapata hawa watu kwa sababu una connection nao, una namba za simu zao, una contact zao, una email zao. Kwa hiyo unakuwa unajua, kwa sababu katika nchi ambayo watu wako busy au nchi ambayo watu wanakwenda kazini muda mwingi, inakuwa sio rahisi kuwapata watu. Lakini sasa ZOP inaweza kutusaidia kuwapata hawa watu kwa sababu kuna kitu kinachotuunganisha. Yani kwa hiyo ni muhimu sana.
Unatoa wito gani kwa jamii? Yani wa jamii wa aina yoyote, yani sio hapa tu, pengine inaweza ukaweka kambi pengine pia, unatoa wito gani kwao?
Muhimu kwa sisi kama nilivyosema ni kuendelea kusaidia jinsi tunavyoweza, na muhimu kusikiliza huku watu wanataka nini kila saa, kwa sababu mambo yanabadilika. Inaweza kuwa mwaka jana alikuwa anataka kitu fulani, mwaka huu vitu vimebadilika, wanataka kitu kingine. Kwa hiyo ni muhimu. Nimesikia hapa matatizo ya maji yamepungua sana kwa mfano. Kwa hiyo pengine kisima sio muhimu kama ilivyokuwa zamani. Unaona vitu kama hivyo sio? Na kuna organization nyingine zinafanya vitu hivyo wakati mwingine. Kwa hiyo pengine sio muhimu, inatakiwa organization nyingine zifanye vitu vingine pia. Unaona? Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu. Na kwa upande wa huku kikubwa nafikiri inahitajika pia tuseme information ziwe zinafikia watu, kwa sababu nimesikia kwa wakati mwingine watu wanakuwa sio wengi wanaokuja kwa sababu wanakuwa hawakupata habari. Kwa hiyo ni muhimu pia kwa sababu kuweka camp ni pesa nyingi. Sasa huwezi kuweka camp alafu ikawa watu hawakuja, idadi ya watu unaotaka wewe waje. Kwa huku ni muhimu kufikisha habari kwa watu. Inaweza kuwa ZOP inafanya kazi yake kwa sababu inashirikisha viongozi wa serikali, masheha na wakuu wa wilaya, lakini inaweza kuwa kutoka huko kwenda chini pengine information hazifiki vizuri, kwa sababu hata baadhi ya watu walipokuja wengine wamesema tumesikia kutoka kwa watu ambao wametoka hapa sasa hivi.
Asante na nikutakie kila la heri.
Asante, shukrani, asante sana.
Aliweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na swala hili la saratani ya matiti. Ameweza kuongea mambo mengi, ameweza kuwasajisha watu waje kwa wingi ili kuweza kutumia fursa zinazotolewa na taasisi hizi.